Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shule hiyo, sio mara ya kwanza kwa wanafunzi wa shule hiyo kuelekea pwani kwa ziara ya masomo na likizo. Shule hiyo itashughulikia jinsi ya kuisafirisha miili hiyo kutoka pwani hadi maeneo tofauti watoto hao wanakotoka, baada ya ujumbe wa shule kusafiri kwa ndege hadi Kwale. Mkasa huo ulitokea majira ya saa 10:30 jioni ya Jumatano, ulisababisha maafa ya wanafunzi 7. Wanafunzi hao walikuwa wakiogelea na walikuwa chini ya uangalizi wa walimu wao. Wanafunzi 56 wa shule ya msingi ya vijana ya St Martins walikuwa kwenye ziara hiyo. Wanafunzi 7 walikufa maji katika harakati za kuogelea na miili yao kuopolewa kutoka baharini na maafisa wa Msalaba Mwekundu. Wanne walipatikana kwa urahisi, ila ilichukua takriban saa 6 kuipata miili ya watatu wengine Alhamisi asubuhi.
Si rahisi, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu ni matumaini yetu kwamba wataweza kukubali na kubaliana nao japo polepole.
Inasemekana kuwa hali mbaya ya anga pamoja na mawimbi ya bahari yaliwapa wapiga mbizi wakati mgumu katika juhudi zao za kuokoa watoto hao. Wanafunzi hao wa umri kati ya miaka 13 na 15 walikuwa wameenda pwani kwa ziara ya masomo na wote walikuwa watahiniwa mtihani wa kitaifa wa KCPE utakaofanyika Novemba mwaka huu. Jamaa za watoto walioaga dunia wanatarajiwa kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Msambweni kusaidia kutambua maiti. Diana Rose, QTV.